Hi guys, karibuni tena kwa channel yangu ya YouTube. Naitwa Happy Msale. Leo nataka tuongelee jinsi ya kutengeneza budget. Karibuni. Kwanza tuanze, budget ni nini? Budget ni mpango ambao unaonyesha mapato na matumizi yako ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo ni namna tu ambayo inakuonyesha jinsi ambavyo unataka kutumia hela. Kuna watu wengi sana unakuta hawapendi kutengeneza budget. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu hawapendi kutengeneza budget. Unakuta mtu anaona kwamba itamzuia labda afanye vitu anavyotaka, lakini tukumbuke kwamba budget ni muhimu sana kwa sababu inakuwezesha wewe ufikie malengo yako. Kwa hiyo unakuwa unapanga mapato yako ni yapi, matumizi yako ni yapi, ili uweze kufikia malengo yako. Changamoto kubwa ambayo inakuwepo ni kwamba unakuta labda unakuwa na matumizi makubwa kuliko kipato chako. Kwa hiyo hapo ukiwa unatengeneza budget inakubidi uchague kipi ambacho labda kina muhimu zaidi ili uweze ukakifanya, kwa sababu unakuta labda hela yako haitoshi. Jambo la kwanza wakati unatengeneza budget ni kwamba kwanza unatakiwa uandike list ya mapato yako yote. Mimi nikiwa huwa natengeneza budget huwa natumia Excel sheet. Kwa hiyo nakuwa naandika tu list ya mapato yangu yote kwa mwezi. Labda kama ni mshahara au labda ni mfanyabiashara, unaandika sehemu zote ambazo zinakupa kipato na unakadiria, unaandika kabisa kiasi kwamba hichi ndio kipato changu chote ambacho ninategemea kwa mwezi huu. Jambo la pili ukiwa unatengeneza budget ni kwamba unaandika matumizi yako yote. Kwa hiyo unakuwa labda una karatasi na kalamu, unaandika matumizi yako yote. Kwenye kuandika matumizi unagawanya matumizi mara mbili. Kuna yale matumizi ambayo ni ya lazima na kuna yale mengine ambayo sio lazima sana, ambayo sio lazima sana. Kwenye haya matumizi ya lazima unakuta labda kwa mfano labda ni umeme au ni maji, yani vitu ambavyo lazima uvilipe ili huo mwezi uishe. Yani usipovilipa itakuja kuwa na matatizo, yani utapata labda matatizo. Alafu kwenye sehemu ya pili ya kuandika matumizi yako unaandika yale ambao sio lazima sana lakini unataka kuyafanya. Kwa hiyo yani ni na uzuri wa kugawanya hivi ni kwamba labda kwa mfano bajeti yako haijatosha, labda umekuta labda una matumizi makubwa zaidi. Hii sehemu ya pili ambayo matumizi ambayo sio lazima sana ndo inakuwa rahisi zaidi wewe kuyapunguza. Jambo la tatu ambalo nafanya kwa natengeneza bajeti ni kwamba unaandika mipango yako yote ya muda mrefu, na hii inaweza pia ikawa labda ya kwenye kifedha. Labda kwa mfano unataka kuwa na mfuko wa dharura, yani emergency savings. Kwa hiyo kama unataka kuwa na emergency savings, labda unakuwa umeshaupangia, labda nataka uwe na kiasi hichi, na labda huu mfuko wa dharura nataka niwe nimeuweka kwenye labda mwaka mmoja au miaka miwili, huu umefika kiasi hichi. Kwa hiyo ukishajua labda nataka niwe na kiasi hichi kama kiwango cha dharura, unakigawanya kwa huo muda ili upate kwa mwezi lazima niwe ninaweka kiasi hichi kwenye huu mfuko wangu. Kwenye hii mipango ya kifedha inaweza ikawa mingi, labda unataka uwe na akiba kiasi fulani, au unataka kuwa na mfuko kama wa dharura, au unataka labda kulipa madeni, au labda unataka kusafiri. Kwa hiyo ni malengo makubwa ambayo unataka. Na hii ni muhimu sana kuweka kwenye budget kwa sababu hii ndio itatuwezesha kufika huko mbeleni tunapotaka kufika. Labda unataka labda kununua kiwanja, lazima uwe umeweka labda tuseme labda kiwanja ni milioni 5 na unataka labda ukinunue baada ya mwaka. Unaweza ukasema okay, milioni 5 ukagawanya kwa miezi, ukajua kwamba ili niwe nina shilingi fulani ya kununua hichi kiwanja, lazima kila mwezi niwe naweka pembeni kiasi hichi ili niweze nikafikia malengo yangu. Na ndio tumeweka hii kama jambo la tatu la kufanya, lakini ni jambo la muhimu sana kwa sababu unakuwa huwezi kufika malengo yako ya kifedha kama unakuwa hauna hii mipango. Ukiwa tu labda unapata mshahara wako, alafu ukishapata mshahara wako unatumia, sababu ndio utafanya hivyo vitu ambavyo vya kawaida, labda kulipa bili sijui nini utavifanya, lakini utakuta labda baada ya mwaka au miwili kuna mipango yako ya kifedha ambao unakuwa umefanya unataka kuiafikia, lakini kila saa unashangaa kwa nini mimi siifikii. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na mipango yako ya kifedha ambayo unataka kufikia, au labda ni elimu, labda unataka kujiendeleza masomoni au nini. Kwa hiyo unakuwa hii ni lengo ambayo itakufanya uvuke hatua moja kubwa kwenda nyingine. Kwa hiyo lazima uwe na hili lengo kichwani ili uweze ukaliweka kwenye bajeti yako, na uweka kabisa kwamba Kila mwezi nitakuwa ninatoa kiasi hichi ili niweze nikafikia hili lengo langu. Jambo la nne ukiwa unafanya budget ni sasa umeshajua mapato yako, umeshajua matumizi yako na yale malengo yako ya kifedha. Kwa hiyo hapo unatoa. Kwa hiyo labda tuseme kipato chako labda ni milioni 1, labda matumizi yako kwa mwezi labda ni tuseme 900,000, ila labda malengo yako ya kifedha ambayo ni ya muda mrefu labda 200,000. Hapo unaona kabisa kwamba mapato ni milioni 1, matumizi na mipango yako ya kifedha imeshakuwa 1,100,000. Kwa hiyo hapo sio jambo baya sana kama bajeti inakuwa mapato yanakuwa hajatimia yamekuwa labda madogo kuliko matumizi. Lakini hapo ukishafanya hii budget ndio inakufanya uanze kuwaza sasa, ili niweze nikafikia malengo yangu nitafanya nini ili bajeti yangu itoshe. Kwenye kipindi cha muda mfupi unaweza tu ukaamua kwamba kumbuka kuna yale matumizi yako ambayo tulishaweka ambao haya inaweza ukajibana kidogo kwao ili bajeti yako iweze kabalance, ndio utapunguza hapo. Lakini hii ni ya muda mfupi, yani sio kitu ambacho kinatakiwa kuwa endelevu. Lakini hakikisha hichi sio kitu ambacho kinakuwa endelevu. Lakini ukishaona kwamba mapato yako na matumizi yako, mapato ni madogo lakini unataka kutumia zaidi, lazima uwe na mawazo ya mbeleni. Je, nitafanyaje ili mapato yangu yaongezeke ili niweze nikatimiza haya malengo yangu? Kwa hiyo unaweza ukawaza labda nitafanya hivi na hivi ili niweze nikapata labda mapato zaidi. Kwa hiyo ukishatengeneza budget lazima uweze ukaanza sasa kuwaza hapo mbeleni, ili labda nataka niwe na maisha aina hii na maisha ya aina hii yatakuwa na gharama hii. Kwa kama mapato yako hayatosheleza haya, lazima uanze sasa kufikiria. Na uzuri wa kutengeneza budget ndio itakufanya sasa uanze kufikiria ba ili niweze nikawa na maisha aina hii au niwe na mipango yangu ya kifedha, ba ninunue labda viwanja hivi na hivi na hivi, lazima niweze nikaongeza kipato changu. Na utaanza sasa kufikiria kwamba lazima nifanye hivi na hivi na hivi ili niweze nikaongeza kipato chako. Jambo la tano ambalo lazima ufanye ukiwa unatengeneza budget ni kwamba tafuta vitu ambavyo unaweza ukaautomate. Yaani kwa mfano vitu ambavyo sio lazima wewe mwenyewe uvifanye, labda kwenye labda matumizi yako, labda kuna bili labda za kulipa. Angalia namna ambao labda ukishapokea labda ni kama ni mshahara huo unalipa moja kwa moja. Lakini zaidi kwenye hii automation ije zaidi kwenye haya malengo yako ya kifedha. Labda unataka kuwa unaweka akiba, labda tuseme unataka kuweka akiba labda 50,000 kwa mwezi. Unaweza ukaongea labda na benki yako hiyo, uwe na akaunti nyingine ambayo kila ukipokea labda mshahara inaenda moja kwa moja, isiyo mpaka wewe mwenyewe uwe unafanya hiyo process, sababu kwanza itakurahisishia mambo, lakini pia ukiwa mwenyewe ndo lazima uende labda ukatoe hela hapo upeleke hapo, inaweza ikakufanya labda miezi mingine ukajisikia uvivu au ukapata matumizi mengine ambayo ni ya ghafla ulikuwa hujategemea, alafu hautatimiza malengo yako. Lazima utafute namna ambayo hivi vitu vingine viwe vinafanyika tu hapo kwa hapo, yani juu kwa juu, kwa sababu labda unataka kuweka 50,000, baada ya mwaka utakuwa labda na 600,000. Ukiwa unafanya mwenyewe unaweza ukafika ukaweka labda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu ukaacha. Lakini ukiwa labda umeshaweka labda standing order benki, umeshaenda kuombea benki, mbona mnanikata kiasi hichi kila tarehe hichi, na labda hiyo account wewe mwenyewe hauwezi kuigusa. Hii itakusaidia, utaweza kufikisha malengo yako haya ya kifedha. Jambo la sita la kufanya ukiwa unatengeneza budget ni kwamba huwa unafanya review. Lazima unakuja tena unaangalia labda kila baada ya wiki au wiki mbili au mwezi, unaangalia kama je, nimefikia wapi kwenye bajeti yangu. Unaweza ukawa labda mwanzoni ilikuwa changamoto, lakini lazima uweze kuangalia labda nilikuwa nimeplan kiasi hichi labda kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini ukagundua kwamba labda kumbe hicho kiwango ulichoweka ni kidogo sana. Ukiwa unafanya hizi reviews utajua kwamba labda hichi kiwango nilichoweka ni kidogo sana, natakiwa niongeze, au niliweka kiwango kikubwa sana au niongeze hivyo. Kwa hiyo lazima unafanya review. Lazima unafanya review kama ni kila wiki au kila mwezi, ili uweze ukajua labda bajeti yangu kwa sasa hivi haiko perfect, sababu hauwezi kutengeneza tu budget siku ya kwanza afu ikawa yani imekamilika ikawa nzuri kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe unafanya review. Kuna watu wengine unakuta kama mimi kwa mfano natumia Excel. Kwa hiyo ninakuwa na Excel sheet yangu ambayo nimeshapanga labda huu ndo mshahara wangu na haya ni matumizi yangu, nakuwa nimesha gawanya labda mafuta ya gari yako hapa, sijui mtoto, sijui vitu vya nyumbani, kama nataka kununua nguo, sijui chakula, kila kitu ninakuwa nimeweka hapo kwenye Excel. Kwa hiyo ninaweza nikaa nina review. Mwanzo ndo nilikuwa nina review Hata baada ya siku 2 nilipokuwa bado ninaanza kutengeneza budget, lakini baadaye sio lazima sana nikawa si review, yani baada ya wiki au mwezi, lakini kila mwezi lazima niweke budget ili huo mwezi unaofuata nisipate surprise kwamba hii kitu nilikuwa labda sijakifanyia budget na kimetokea. Kwa lazima uwe unafanya hii review ili baada ya muda utaweza kuimprove ile budget yako, utaweza kuiboresha zaidi. Na kitu kingine unaweza ukafanya wakati unatengeneza budget, unaweza kukuta labda haujui kiwango halisi ambacho unatumia labda kwenye sekta ile, labda hujui kwamba labda ninatumia kiasi hichi labda kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya kula. Kuna applications nyingi sana unaweza ukaangalia tu kwenye simu yako, budget applications au za expenses, unaweza ukaangalia tu kwenye simu yako ukawa, hiyo itakusaidia uweze kwa track. Kwa sababu unaweza ukawa haujui labda mimi labda kwa mwezi ninatumia mafuta kiasi gani, au mimi labda kwa wiki ninatumia labda kiasi hichi kwa ajili ya kula. Kwa hiyo unaweza ukawa na application kwenye simu yako, kila unapofanya matumizi yote unakuwa unaweka. Baada ya mwezi utaanza kugundua kwamba labda mimi natumia kiasi hichi kwenye kula, kiasi hichi labda kwenye mafuta. Hapo pia utaweza kutengeneza budget ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu unaweza ukagundua kwamba kumbe mimi nilikuwa sijui kwamba ninatumia kiasi hichi chote kwenye kula, kumbe ndio hichi chote ninachotumia. Kwa hiyo labda unaweza ukafanya sasa mpango wa kupunguza yale matumizi ambayo unaona kwamba sio ya muhimu sana. Kwa sababu tukumbuke kwamba umuhimu wa kutengeneza budget ni kwamba tunataka yale malengo yetu yatimie, na malengo yetu ambayo ni muhimu sana ni yale ya kifedha. Wewe hutaki labda unataka kujenga nyumba au nini. Ukiwa na budget itakusaidia. Ndio unaweza ukatumia muda, lakini ukiwa na budget itakusaidia kwamba yale malengo yako ya umuhimu zaidi utakuwa unayafikisha. Lakini usipokuwa na budget unaweza tu ukawa yani unaishi tu maisha, ndio unaona kwamba una raha nini, lakini unakuta labda baada ya miaka 5 hamna chochote cha maana cha kifedha ambacho umekifanya. Haya ndio yote kwa leo. Je, wewe huwa unatengeneza budget, na ukiwa unatengeneza unapata changamoto gani, au kuna nini ambao umejifunza tangia umeanza kutengeneza budget? Kama umeipenda hii video tafadhali like, kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.